Mitaa. Hawa wazee tangu zamani, tangu jadi, wamejitolea muhanga kusaidia serikali huku mashinani. Wamehangaika siku nyingi, na katika miaka yote ambayo tumekuwa na wale wazee wa mashinani ambao tulikuwa tunaita area managers, village elders, hakuna serikali hata moja ambayo iliwatafutia pesa hata ya sabuni jameni, hata kama wanafanya kazi ya kuhudumia, hata kama wanafanya kazi ya kujitolea, just like CHPs ni kazi ya kujitolea, lakini jameni, hata pesa ya sabuni, hata ya lunch, na kama village elder ni mama, hata pesa ya kilo 1 ya sukari, hata kama ni mzee hawezi pata hata kakitu, ndio hata kama ni siku moja kwa wiki ananunua kilo 1 ya nyama, akifika nyumbani anakaa kama mtu ako na maneno mzuri hapo, si namna hiyo? Kwa hivyo mimi nataka niseme hivi, serikali nyingi ambazo zimepita zilikuwa zinaogopa jambo hili kwa sababu gharama iko juu sana, kwa sababu tuko na wazee wengi mashinani. Vile rais ameamua ni kwamba kutoka mwezi huu mzee wa mitaa Kenya nzima atakuwa na kitu ya kununua sabuni jameni. Na mimi nataka niwasihi wazee, hiyo miaka yote mmehudumu bila mtu yoyote hata kuwatambua. Mheshimiwa Rais wetu amehakikisha ya kwamba tumeanza sasa kuangalia masuala yenu. Labda hiyo ambayo tumeanza nayo na ni kidogo kiasi, lakini kama vile CHPs tumefanya, tutaendelea kuona kulingana na vile uchumi huko, tuone vile tukienda mbele hiyo maneno pia tuangalie, kwa sababu tunataka tutambue, tuheshimu wazee wetu wa mitaa kwa kazi nzuri ambayo wanafanya mashinani. But we have already started. No other government started anywhere even with 1,000 shillings. Mimi nataka niambiwe ni serikali gani hata ilitafuta shilingi 1,000 ya kupatia hawa wazee. Hakuna, iko. Ni Ruto si Ruto? Ni Ruto si Ruto? Wangapi wanasema Ruto aendelee, Ruto aendelee, Ruto aendelee? Yeah. Yes. So mimi nataka tafadhali tuvumilie, we will see how with time and the economy allowing how we can improve, but at least this government has moved from theory to practice, has moved from talk to action, and from this month our elders will get a token to appreciate them for their selfless service to our country, to our villages. Hao ndio wanajua maboma yetu, mahali kuna shida, mahali kuna matatizo, jirani wako na matatizo ya shamba hapo kidogo, wanawazungumzia vijana wetu wale wanaingia kwa madawa, wanawasaidia, wanawapatia wasia. These village elders are a strong instrument for national stability, social progress. And I want to ask you, good people, CHPs, village elders, nyinyi sasa, kwa sababu nyinyi ni maajenti wa serikali ya Kenya, nyinyi endeni mukiwa na mamlaka, mukiongea mashinani, munaongea kwa niaba ya serikali ya Kenya, munaongea kwa niaba ya rais wa nchi, munaongea ile mambo serikali ambaye ni serikali yenu imefanyia wananchi. Na mimi nataka niwaambie hivi, kwa sababu nyinyi ni watumishi ambao ni watumishi wa umma na wa serikali, muendelee na hiyo kazi. Na nimesema hivi, serikali zinakuja zikipita, lakini taifa linabaki milele. Si ni kweli? You must work not just with this government.
But with every other government that is elected by the people of Kenya, because Kenya is bigger than any one particular government.